Unamaanisha nikaue?
Hapana. Yaani inamaanisha ikipatikana manii ya huyo mtoto wa kiume tamaliza kazi.
Hayo manii nitayapataje?
Habari yako?
Safi, nzima.
Safi, kwema.
Kwema.
Za siku?
Nashukuru Mungu, nzuri.
Shamira, naona sasa hivi mambo yako si mchezo.
Kawaida yangu.
Na kweli kawaida yako. Sasa Samira, afadhali tumekutana hapa. Mara muda mwingi nilikuwa natafuta nafasi kama hii ya kukutana na wewe, lakini nilikuwa naikosa. Kiukweli Samira, mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda kuliko maelezo. Sasa mbona unacheka?
Hapana, nimefurahi, tuendelee.
Mimi sipendi mambo ya sijui kupiga piga shortcut, sijui vimekwenda vimerudi. Hapana, mimi nanyosha moja kwa moja. Kwa hiyo kaa ukielewa hivyo, mimi nakupenda na nakuhitaji kweli. Na mimi wala sina mpango wa kukuchezea. Yaani nakupenda kweli.
Dunia, dunia, dunia.
Unaweza ukamtafuta msichana au mtu yoyote ambaye unamwamini, ikiwezekana hata wewe mwenyewe unaweza kufanikisha hili swala.
Mimi tena?
Ndiyo, unaweza kukutana naye kimwili ili tuweze kupata hiyo manii, ili niweze kuchanganya na dawa zangu kufanikisha lengo lako.
Itawezekanaje sasa?
Itawezekana tu, itawezekana. Hakuna njia nyingine ya kufanya, ni hicho tu kinachohitajika, ni hicho tu ili tuweze kufanikisha.
Sawa, mganga, basi haina shida. Mimi nachotaka tu mradi swala langu liende vizuri.
Sawa. Naomba useme unachohitaji katika hiki. Naomba useme unachohitaji.
Mizimu, nipo maeneo haya kwa ajili ya kufanikisha swala langu. Nawaombeni mnisaidie ili niweze kupata hati na niwe mmiliki wa nyumba hii au mali zote zilizoko ndani ya nyumba hii nizimiliki mimi. Kwa hiyo mizimu yote naomba mnisaidie, naomba mnisimamie ili niweze kufanikisha swala langu, ili niweze kuwa na maisha mazuri. Naomba mnisaidie.
Ya. Haya mama, swala lako litaisha.
Sawa.
Litaisha.
Sawa.
Kikubwa uzingatie.
Kwa hiyo we mzee umemtoa mwanao mzukule ukamtia mkeo uchizi. Kwa hiyo ulikokwenda ukaambiwa bado mtu mmoja, ukaona Samira ndio anafaa sana kumweka uchizi, si ndio? Au unataka na mimi kunitia mzukule? Na kuuliza, na mimi unataka kumtoa sadaka?
Wewe habari hizo kakwambia nani?
Kwani unavyojua hapa mtaani habari zako hatuna? Kote tunajua. Kama umemtia mke wako uchizi na umemtoa mwanao mzukule, hakuna asiyejua.
Wewe unasikiliza maneno ya watu, si ndio?
Ndio, hasa nakwambia wewe mtu mzima. Tena tubu tubu. Kuanzia leo ukiniona Samira, pishana kama unapishana na upepo barabarani. Na ukinisimamisha kuniambia ujinga wako kama huu.
Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake halali. Baba kaua mtoto ili apate mali.
Mbali mwana.
Ah, mama.
Naona.
Ah, safi za muda.
Safi saizi.
Ah, naona ulipumzika.
Ah, pumzika wa nimechoka.
Na mimi nikasema nikuache kwanza.
Umeona?
Eh, vipi kwema?
Kwema.
Mbona mnyonge?
Kwa kitu baki kinaniumiza kwanza moyo wangu sana. Hebu kwanza zima TV. Ili tuongee vizuri.
Na ile TV iache tu kama ilivyo. Mimi nitakuwa niko makini na wewe.
Sawa.
Nitakusikiliza vizuri tu.
Unakumbuka tuliwahi kukaa kikao hapa nyumbani tukiwa kama familia. Tulikuwa mimi, wewe, Mariam dada, familia nzima, babako mzee Mangushi, wote tulikuwa hapa.
Lakini vikao tu vilikalika vingi.
Tulikaa tukaongea swala la wewe kuoa. Lakini Banjo ulimzungusha mamako ndani ya miaka 7. Sasa majukumu haya nataka niyabebe mimi. Sawa? Kama mama. Mariam dada amefariki, mimi nitataka niyabebe haya majukumu kwa kweli juu ya kuoa.
Na nimekosa nahitaji msamaha, nilipokosa nisamehe bebio. Na mumeo muda wote nalewa, hai muda wote mami. Nilikuwa sijui pombe, nilikuwa sijui bange, ila leo nasitumia mumeo, ili mradi niyapunguze mawazo. Tatizo so mimi, tatizo moyo wangu.
Kwenye kuoa lazima upate mtu ambaye unaweza ukampenda na ukafanya naye hata maisha tukaelewana vizuri. Kwa nipo katika utafutaji.
Aha, sasa mimi nakutafutia mwanamke.
Ah, mama.
Na mimi namleta hapa.
Maswala unaleta ya kizamani. Sasa ingine utaniletea mtu, mimi nataka mrefu, ukaniletea mfupi. Sasa maswala ya kutafutia mwanamke mama ya wapi?
Mrefu na mfupi. Sikiza nikwambie kitu. Sawa? Marehemu dada yangu aliniachia majukumu. Sawa? Nataka nisimame sasa kama mama. Au kama mzazi. Sawa? Yaani usinivuruge kabisa Banjo. Yaani kama babako mzee Mangushi hakuelekezi, mimi naomba nisimame, nilisimamia swala hili. Sasa hivi nachokitaka kitu kimoja, nimekumbuka. Naomba umsomee dua marehemu dada yangu.
Hilo la dua nao, hilo ndio la muhimu la dua hilo.
Sasa nakupa wiki hizi. Wiki 2 nahitaji mwanamke hapa. Sina kingine. Nimemaliza. Yaani sitaki kelele wala nini. Sasa mimi naondoka. Nahitaji mke hapa ndani. Sina maneno mengi.
Tatizo kubwa wewe mke wangu, na nimechoka kuishi peke yangu, nimekumisi sana wewe kipenzi changu. Umeondoka sitokata tamaa, nina imani ipo siku tarudi. Nikitazama zile picha zako, namisi sana vile vituko vyako. Nikitazama zile picha zako, namisi sana vile vituko vyako mama.
Wakuu, lile agizo mlioniagiza la kutafuta mwanamke nimelitekeleza, lakini yule mwanamke niliyemfikiria awe mke wangu amenikatalia kata kata. Na kikubwa zaidi, yule mwanamke anajua matendo yangu yote, anajua vitu vingi sana kuhusiana na mimi. Pamoja na mwanamke wangu wa kwanza kupata ukichaa, wanajua kabisa kwamba mimi ndio nilosababisha. Wakuu, naomba mnisaidie.
Sisi hiyo sio kazi yetu.
Ila mama nitunzie jina, ila mama nitunzie heshima. Hai, nilikutukana hujapika mami, wakati hata pesa sijaacha nyumbani. Wale wapambe walifanya nikutimue, kwenye chumba changu nkakupa masaa. Na nimechoka kuishi peke yangu, nimekumisi sana we kipenzi changu. Wale wapambe walifanya nikutimue, kwenye chumba changu nkakupa masaa.
Mzima.
Freshi kabisa. Vipi bwana mkubwa?
Ah, achana naye bwana. Mimi kufuata wewe sana
Ushaanza na wewe.
Bwana mimi niache.
Ehe, nipe ripoti.
Safi.
Nipo bwana hapa napiga matizi. Majuzi kati nilikutana na blaza mmoja akaniambia, dogo wangu nitakupeleka studio nini? Kwa hiyo napiga piga matizi, si unajua?
Tulishakupa amri na tulishakupa sharti inachotakiwa kulitimiza, kinachotakiwa kuzingatia na kufuatilia, la sivyo utapata matatizo ambayo hujayategemea. Sisi tunachohitaji mwanamke ndani ya nyumba yako, Kwa sababu unafahamu fika sisi tunakula kupitia kwa mwanamke utakayeishi naye. Sasa usipotuletea huyo mwanamke, unafikiri sisi tutaishi vipi? Unajua kuna faida nyingi tutazipata kupitia kwa huyo mwanamke utakayeishi naye. Na kama unakumbuka tulikwambia, ya kwamba yule mwanamke mzimu wake ni mkali. Unajaribu kushindana na sisi. Kwa hiyo wewe utakapokuwa makini utatusaidia sisi, na wewe usipokuwa makini utatuangusha sisi, na sisi ukituangusha hatutakubali wewe ukaishi kwa raha mustarehe.